Kufanya mipango ya mechi hizi kwamba timu walioileta ni timu iliyostahili, ni timu sahihi kwa kuwafanya Watanzania wapate burudani, lakini pia waweze kufanya ulinganifu soka la Burundi na soka la Tanzania. Hawa vijana licha ya kwamba wamefungwa bao moja, lakini wanacheza mpira mzuri mno, wana footwork ya kutosha, wana uelewano mzuri, wana utulivu licha hiyo kadi nyekundu. Hizo inaweza kuwa ni tabia binafsi ya mchezaji mwenyewe, lakini kwa ujumla ni timu ambayo ina deserve kuwepo kwenye wiki kama hii. Watanzania kwa ujumla wetu tuangalie vipimo na viwango vya wachezaji ambao wamekuja katika msimu mpya 2020-21. Timu zote imefanya warm up nzuri ukizingatia hali ya hewa ilikuwa ni jioni, lakini wamefanya warm up takriban kama dakika 15 hivi ambazo kitaalamu zilihusisha mambo yote ya msingi. Short sprint kwa wana mbio fupi fupi, kugusa mpira tunasema football familiarization, lakini baadaye wakanapiga long ball kwa maana kujipanga kupiga mipira mirefu ambayo tuliiona ikitokea kiwanjani, na hasa cross pamoja na mabeki kuhamisha mipira pale inapobidi. Baada ya mechi kuanza, dakika 45 zimekatika. Yanga amekwenda mara 16 kwenye eneo la mwisho kwenye final third, wakati hawa Aigle Noir au Noir Athletic Club wakiwa wamekwenda mara 5 tu. Unaweza ukaona kwa hesabu ya haraka, sina haja ya kusaidia wananchi wenzangu kufanya hesabu, ni hesabu ya vijiti, hesabu nyepesi mno. Chukua 45 gawa kwa 16, chukua 45 gawa kwa 5, alafu utajua Yanga kafika kila baada ya dakika ngapi anakwenda na kila baada ya dakika ngapi Aigle Noir Athletic Club anafika. Mipira ilipigwa golini on target, Yanga mipira 5 on target, off target mipira 3. Hawa wageni wetu kutoka Burundi mipira 2 on target na mipira 2 off target. Mashambulizi ambayo ilitaka kuzaa magoli ambayo hayakuwa mabao tunaita near miss, near miss ama close miss. Yanga ndani ya penalty box wamekosa nafasi mbili za wazi, moja ilikuwa ni ya Ditram Nchimbi, lakini nyingine ilikuwa ni ya Sapong ambaye alikimbia na ule mpira bahati mbaya ukaja kwa nyuma, lakini otherwise wamekuwa wakijaribu kuliandama lango la vijana. Aigle Noir Athletic Club hawajapata bahati ya kukosa bao ndani ya penalty box ama nje ya penalty box. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna, ni 0-0. Nje ya penalty box Yanga foul 7 na hawa wageni wetu Athletic Club Aigle kutoka Burundi na fouls 6. Mashambulizi kupita pembeni unaita side movement yanayozaa side cross, kwa maana ya kupeleka mashambulizi pembeni, Waswahili wanasema kumwaga maji. Yanga wamepita mara 5, mara 6 kulia, combination ya Shomari Kibwana na Deus Kaseke mara 6, na upande wa kushoto aliko Mustafa Yasini na mwenzie huyo Kisira Tusinda mara 4. Jumla wamepiga cross 9, wakati hawa wageni wetu wamepiga cross 2 tu na zote zilitokea upande wa kushoto. Kwa tafsiri fupi ni kwamba wanacheza zaidi upande mmoja wakiwa wanapeleka mashambulizi, lakini ili wafike golini wanatumia upande mmoja wa kushoto, na la sivyo fullback ya kushoto ya upande wa Yanga inaonekana inakwenda sana huku nyuma anaacha gap, lakini fullback ya kulia ya Yanga anakocheza Shomari Kibwana amekuwa atoi nafasi waweze kupiga cross, tunaita track down, kwa maana kwamba haruhusu watu wainue mipira wapeleke maji ndani ya penalty box ya Yanga. Offside kwa Yanga 2, kwa upande wa wageni wetu hawa kutoka Burundi hakuna hata moja. Maana yake ni kwamba forward line haiendi, au kama sivyo back line kuanzia midfield ya Yanga, hasa holding midfield, huyu anaitwa Mukoko, inawezekana amedhibiti sana mipira ambayo inataka kupenyezwa kwenda kwa washambuliaji wawili. Kwa hiyo hawajavuka kwenda mbele, hata offside hawafanyi. Yanga offside 2, kadi moja wa Yanga, kadi 2 kwa upande wa wageni, na hizo mbili zimezaa moja nyekundu na mchezaji katoka nje. Goli dakika ya 46, karibu dakika za ziada. Kona kwa upande wa Yanga 2, moja kila upande la matunda. Kwa upande wa wageni amna kitu. Vitendaji ama viashiria vya kiutendaji, kasi nzuri Yanga, constant speed tunaita high pace. Tuisila Kisinda anakwenda vizuri sana, wanacheza kwa kukaba vizuri pale eneo la katikati, coordination iko vizuri, 6 na nambari 8 wake, supply line kwa maana mstari wa ugavi ambaye anatengeneza Bakari Nondo Mwamnyeto na mwenzie Shaibu Ninja wako vizuri, wamegeuka kuwa wachezeshaji kwa maana ya kwamba ni playmakers wakiwa wanacheza na fullback wao kushoto na kulia. Chances za mbele zimepatikana, lakini hawajatumia nafasi zetu vizuri. Kwa upande wa wageni wazuri kwenye kuswitch play, mipira kutoka eneo moja kwenda nyingine kwa pasi fupi fupi. Ball control iko vizuri, ground football wanacheza vizuri, ni wazuri sana kwenye touch ya kwanza, ni wabunifu lakini wanyumbufu, lakini wana mfumo tunaita snake strategy, wanacheza zaidi wengi nyuma.
Alafu mkijaa kwenye eneo lao wanapiga moja ndefu, wanashambulia, lakini bado hawajafanikiwa kwa sababu ya uimara wa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Shaibu Ninja wanaocheza kama walinzi wakati wa Yanga. Kwa ujumla mechi ni nzuri, kasi ni ya juu, tunaita semi speed ama economy speed, ambapo wachezaji wote wanaonekana kucheza kwa kujitolea, kucheza kwa kujituma, lakini kikubwa wakitawala maeneo na nafasi ambazo zinapatikana. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana. Mpira bado ni mapumziko, dakika 45 za mwanzo. Kama tuliweza kusikia uchambuzi mzuri kabisa huu ambao unaonyesha jinsi gani ambavyo mambo yalivyokuwa matamu katika ndani ya dakika 45 za mwanzo. Paul Nyingo huyu mwakilishi wa wananchi huyu akiwa Houston Texas kule, anasema ushindi ni lazima.